Nakemea mapepo pepo ya kutamani tamani vihira vyao, nakemea pepo la kutamani tamani vishepu vyao.
Ehe. Uh-huh.
So mara ngapi baby unalia na kubembeleza mi mwenyewe, unalia na kubembeleza we mwenyewe, hao hawajui wakuache.
Oh. Wako bwana.
Yo, yo,
Naitwa Mocco Genius.
yo.
Karibu sana kwenye Show Tamu ya Kideo.
Asante sana, asante kabisa.
Naona tuko serious na muziki kama ulivyoahidi, ni back to back and of course tunaona ambacho unaendelea kukifanya.
Sure.
Feedback iko vipi?
Feedback poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu viko sawa. Mwanzo kidogo vitu vinasuasua, lakini nadhani ukiwa na concentration kwenye vitu, ukimweka Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo nilipo sio pabaya kusema ukweli.
Of course.
Naona kila kitu kikiwa kina, naona mwanga mbele.
Oh yeah, nice.
Yeah.
Bana, juzi kati hapa kuna scenario ambayo ilikuwa imetokea and of course ni ya producer, bahati nzuri yuko hapa.
Yeah.
Tungependa pia nawe kusikia maoni yako, ambao walianzisha S2KIZZ na S2KIZZ akasema yeye ni producer bora muda wote East Africa.
Okay. Yeah.
Kama sio namba moja basi atakaa namba mbili pale.
Yeah.
Aba akaja akajibu kwa upande wake kwamba unawezaje kujipa hizi sifa ikiwemo watu ambao unafanya nao kazi, kwa maana wasanii wametengenezwa na producers wengine. Nikimtolea mfano Marioo amefanya kazi na Aba muda mrefu, alafu wewe unajiweka kwenyewe namba moja ama namba mbili.
Yeah. Yeah.
Alafu baadhi ya maproducer kila mmoja alitoa maoni yake kwa mtazamo wake. Tuko na wewe hapa ni producer na unafanya vizuri, maoni yako ni yapi?
Yeah. Mimi naona kwanza kusema ni namba moja ni sawa. Sawa kabisa. Alivyosema, alivyokuja hapa pia akasema sio namba moja, na mwenyewe pia yuko sawa. Kwa sababu unajua hapo kinachotofautiana ni mitazamo. Unajua kuwa namba moja au namba mbili, namba ngapi, kwa kujiona kwanza wewe mwenyewe kwenye kioo chako iko ni kitu namba moja. Kwa hiyo wewe kujipa nafasi ni kitu kizuri sana. Ukiona hii sehemu napaswa nijiweke mimi namba fulani, pia ni sawa, kwa sababu kwanza itakumotivate, itakupa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo akitokea mtu akisema mimi sasa hivi ndo namba moja, kwake yeye mwenyewe ni sawa, kwa sababu tayari kuna ukuu anatamani awe nao, au ameshakuwa nao anajitengenezea kuwa nao pia. Kwa sababu tumeambiwa tujinenee mema kila siku. Useme tu bwana, inshallah nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri. Kama sasa hivi niko vizuri, unajua hizo. Kwa hiyo sio mbaya kujinenea. Lakini pia anayekuja mtu mwingine kwa sababu ya kuwa against na wewe pia sio kitu kibaya, kwa sababu kuna wakati game inataka ushindana design hiyo. Huyu aseme sio, huyu aseme ndio, mitazamo itatofautiana. Kwa hiyo kwangu mimi naona sawa, kuwa producer namba moja East Africa, kama ni kweli yeye ndio producer namba moja East Africa, mimi pia na support kwa sababu
Wewe binafsi unaonaje, mbali na kwamba yeye amejipa hiyo title? Wewe unaonaje?
hapo mpaka tufanye research sasa hapo na labda tuangalie tunazingatia vigezo gani.
Okay.
Ila ikitokea amekuwa namba moja East Africa, mimi nakuwa na furaha kwa sababu end of the day producer namba moja ametoka Tanzania. Unajua hivyo, kwa hiyo ni furaha kwetu. Lakini pia hata kama tutasema Tanzania nzima producer namba moja yeye, hakuna namba moja itafungamana wakawa watu 10 wote namba moja. Lazima tuwe na namba moja ambaye ni mmoja. Kwa hiyo kati yao yoyote akiwa namba moja, mimi nitakuwa yeah, sure.
Jambo zuri kwako. So kwa mtazamo wako, hebu tuambie leo kwenye The Spark, tupe list ya producers watano bora muda wote East Africa.
Yeah. Oh, East Africa.
Hiyo ni list ya Mocco.
Sasa unajua East Africa ina nchi nyingi. Sana sana labda ukiniambia nichague producer wa nyumbani,
Basi tuweke nyumbani hapa list yako ya producers watano bora muda wote kwa Tanzania.
sijui kama nitapatia, kwa sababu tukisema muda wote kuna wengine ambao washafanyaga vizuri lakini sasa hivi hawafanyi vizuri pia. Kwa hiyo inakuwa sio muda wote, inakuwa wakati uliopita.
Okay.
Lakini miongoni mwa producer ambao mimi na appreciate, Excuse mwenyewe akiwemo, Aba mwenyewe akiwemo, kuna Liza, kuna Yogo, kuna Kimambo, nadhani wako wengi, kama nitasahau mtanisamehe. Kuna mtu kama Mr. T-Touch amefanya vizuri sana.
Okay.
Kuna mtu kama nani, kuna mtu kama Maneke, Maneke Bob Maneke amefanya vizuri sana, amefanya vitu vingi, ameletea wasanii wengi sana kwenye muziki. Kuna watu kama kina KGT Shadid, kuna mtu kama Mazuu alishafanya vizuri sana, alihiti sana kusema ukweli.
Okay.
Watu tunasahau tu kuna I know.
Basi listi ni ndefu. Listi inatosha.
Yeah, P-Funk, mtu kama P-Funk.
Wewe mwenyewe unajiweka ngapi? Basi kusikii.
No, mimi niko hapa na maana nitaja watu wengine. P-Funk amefanya vizuri sana na heshima yake ni kubwa. Master J, Marco Chali na wengine wengi ambao sijawataja, lakini nadhani appreciate, yeah.
Safi. Bwana Mungu amestahili kwa kweli. Maana hii listi ni tano lakini amewapa mashavu wengine, ni kitu kizuri sana.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna interview fulani ambayo nimewahi kukutana nayo, alikuwa yuko na Real pamoja na Aika.
Yeah.
Aika akawa amezungumza namna gani amekuwa mmoja kati ya kumencourage na Real kuingia kwenye muziki kama msanii.
Yes, sure.
Anasema ashawahi kumsikilizisha ngoma zake, akaona mbona kama ukiwa msanii utafanya kitu poa zaidi.
Yeah.
So Nahreel mwenyewe akakazia kwamba producer yoyote anaweza kuwa msanii. Alipita Troni hapa akasema the same, wewe pia nafikiri usha kupita hapa ukasema same. Nimetoa scenario ya Aika na Nahreel kwa sababu Aika ndo amemuencourage Nahreel kuingia kwenye muziki kama msanii.
Yeah.
Kwa Mocco iko vipi? Nani ambaye alimuencourage kuingia kwenye muziki kama msanii?
Mimi nilianza kuwa mwanamuziki kabla ya kuwa producer, na mara nyingi sana huwaga nasema. Mimi production ilikuja kwa sababu kipindi nafanya uimbaji I was very young, lakini pia sikuwa na uwezo wa kuafford gharama za studio. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kutengeneza biti zangu ili mwisho wa siku niweze kujitengenezea biti za kufanyia mazoezi nyumbani. Mimi ndio lengo za kufanya production.
Okay.
Yaani wakati naanza sikuwa nasema najifunza production kwa siku nije kuwa producer mkubwa. Yaani haya yote yametokea ni kama neema tu za Mungu. Yaani sikuwa najua. Lakini lengo ni kwa sababu kurekodi ilikuwa ghali sana. Mimi sikuwa na pesa afu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo vitu vingi sikuwa naweza kumudu. Kwa hiyo nianza kujifunza kutengeneza biti zangu. Kwa hiyo nilikuwa napiga beat na jirekodia. Kipindi hiyo kuna zile headphones zina kama sarubani zinakuwa na headphone na kimic. Kwa hiyo nikawa napiga beat alafu nachomeka ile naimba na record na export wimbo wangu nasikiliza hivyo. Kwa hiyo baadaye ikaenda nikaanza kuwa biashara, mtu anataka kumpigia beat mshikaji wako umesoma naye au vipi hivyo. Kwa hiyo imeanza kuwa tu hivyo. Ilianza ikaja ikafika stage nikaona mbona kama inaanza kuwa riski. Kwa hiyo ndio nikaanza kukoma nao production kama career, nikaanza kujifunza sasa officially kabisa kujifunza mixing, mastering na vitu vingine.
Nice.
Kwa hiyo mimi inspiration kwanza ya kwanza ni kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye muziki. Kwa hiyo nimekaa production muda mrefu nikasema narudi tena kwenye muziki. Kwa hiyo siwezi kusema kama nimepata inspiration kwa mtu fulani, lakini nadhani nikiwa kama mwanadamu siwezi kujifunza tu mwenyewe. Kwa hiyo nimejifunza kwa wengi ambao wametutangulia, lakini hii kitu nilikuwa nao ndani yangu mwenyewe muda mrefu pia.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Mocco Genius, of course ana project yake mpya, yani ni back to back. Hapoi.
Yeah.
Yeye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wengi wanaahidi soon taachia, yani ngoma back to back, lakini kwake ameamua kuifanya iwe kweli.
Yeah, sure, kabisa.
Lakini pia mimi kuna kitu nakiamini, producers anaweza yeye kumtengeneza msanii. Tunaweza tukawa tujamsikia popote, Mocco akafanya naye goma ikaenda tukamjua labda producer ni nani, producer ni Mocco. So sasa hivi wewe uko serious kwenye muziki kama kwa maana ya msanii.
Yeah. Yeah.
Producer sio sana, au ni mimi tu?
No, production inafanya kama kawaida, isipokuwa kitu ambacho mimi nakiangalia ni kwa sababu production walau inajitegemea. Sasa unakuwa na mtoto wa form 1 na mtoto mdogo ambaye ndo amezaliwa. Yule mwingine anaweza kujiandaa mwenyewe akavaa nguo za shule, akafua, akafanya, akaenda shule. Alafu mwingine kwa sababu ni mchanga hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo utaamka, utamuogesha, utamnawisha, utamfanyaje? Ndio tofauti ya hizi career mbili.
Okay.
Career ya production watu wanajua Mocco anapatikana wapi, namba zake zipi, studio iko wapi. Ila career ya kuimba kwa sababu ni mpya lazima ionyeshe mapenzi ya tofauti kwa sababu ni ya mtoto mchanga. Kuna sehemu ikifika treatment itakuwa sawa.
So kwa hii speed ambayo tuko nayo tutategemea msanii ambao utamzalisha kweli?
No, kwa sababu production inaendelea, hakuna kitu ambacho kimesimama.
Okay.
Yaani ukija Imagination Sound huduma zinaendelea, kazi zinaendelea, wasanii wanarekodiwa kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Nice. Bwana Mocco ana project yake mpya, amemshirikisha Ali Kiba.
Ali Kiba, King Kiba, shout out to my brother King Kiba.
Oh yeah. Tukaitazama alafu tukirudi atupe stories.
Moyo wangu wote.
Mocco Genius featuring Ali Kiba.
Yeah.
Mwaka jana nafikiri ndo mara yako amini ulipita, ilikuwa last time mwezi wa 11 ukasema una project nyingi na Ali Kiba. So hii ni moja kati ya zile project ambazo zilikuwa tayari au ilikuja baadaye?
Hii mpya.
Okay.
Yeah.
Yaani sio kwenye zile ambazo unasema ziko nyingi pamoja na Ali Kiba.
No, tulikuwa tunaongelea project nyingi na Ali Kiba as a producer. Haikuwa kama mwimbaji. Kwa sababu unajua kuna vivuli viwili, kuna producer na msanii.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Kwenye production tuna kazi nyingi of course. Kwenye kuimba, hii wimbo hauna muda mrefu. Nadhani una miezi kama miwili toka umerekodiwa. Yeah.
Nini ambacho unaweza ukashare na sisi kwenye project ya Mchuchu Mocco featuring Ali Kiba?
Ni good to moment kusema ukweli, lakini kwa sababu unajua huu wimbo wangu wa pili kufanya na Ali Kiba, lakini collab yangu ya kwanza na Ali Kiba kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni remix.
Ni remix, yeah.
Kwa hiyo ndio wimbo nahesabia official song ya kwanza. Lakini nadhani nimekuwa blessed sana kufanya ngoma na Ali Kiba ngoma mbili. Of course kwenye generation hii ya kupata kazi na blessings za Ali, support na kila kitu ni kitu kikubwa, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi nafasi yake, lakini pia majukumu yake yanaenda kama CEO. Yaani vitu ni vingi unajua zile.
Of course, of course.
Lakini mimi namshukuru kwa sababu amekuwa amenipush kwenye kila kitu, yani kuanzia kwenye audio tuna record na nini, kwenye push, kwenye kutoa ngoma, sijui fanya hivi fanya hivi, unajua zile. Yeah, kwa hiyo shout out kwa Ali Kiba kwa sababu hii tamu.
Nice. Na ukamilishwaji wa project ilikuwaje? Ulienda ukamwambia bro na jambo langu, tunaweza tufanye kitu au ni yeye mwenyewe?
Of course, kusema kweli, nilivyompelekea wimbo Ali, yeye alisuggest wasanii wengine.
Oh, yeah. Okay.
Alinitajia wasanii wengine wawili, akasema wimbo mkali sana. Mimi naweza kuua, lakini mtu mwingine ni fulani na fulani. Kwa hiyo wacheki hawa, siwezi kuwataja kusema kweli.
Ambaye ni nani na nani?
So nikawacheki hao wasanii wawili. Mmoja alikuwa amesafiri, hakuwa nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunalala kidogo. Mwingine nadhani alikuwa tuna majukumu yake mengine, kwa hiyo napenda niheshimu kwa sababu ni majukumu ya kikazi. Kwa hiyo nilivyomrudishia mrejesho kwamba bro, nimeenda sema nimegonga mwamba, haikuwa yaani imekuwa sio bahati.
Yeah.
Lakini pia mimi pia kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kukupata wewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Ilikuwa changamoto kusema kweli, lakini unajua hivyo.
For real.
Sasa yule ni mkubwa, ni baba. Sasa baba sikumwacha mwanae anafariki hivi. Yeah, kwa hiyo nilivyoonyesha dunia that nataka tufanye, kwa sababu nimemapproach more than zaidi ya mara moja.
Kabisa.
Ikafika sasa ikasema basi poa, na shida tufanye. Japokuwa ni ngoma ya pili tunafanya kila siku, tunarekodi kama bendi, lakini unajua hivyo. Kwa hiyo unajua hivyo, yes.
Naonekana vipi ni kwa hali tu, kwa nini siwe msanii mwingine? Nice. Shout out.
Kwa hiyo tukarecord na nini, kwa hiyo that's why nasema shout out sana kwa King Kiba.
Okay. Nice. Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja 11 mpaka 12. Mimi naitwa Lolo. Shout out kwa DJ Fantastic. Friday leo hiyo tumeikamilisha, si ndio? Tutakutana pa Jumatatu tena. Shout out kwa Nod Malisa behind the camera, TX. Shout out kwa JB Kazumba. Shout out kwa Mihayo. Asante pia kwa wote ambao wanatazama The Spark ya Clouds TV. Mama Lolo anaitazama show jamani. Shout out to you mom. Na wote ambao wanaitazama. Marudio ya show nzima saa 5:30 usiku kupitia Clouds. Ngoma ya Moko amemshirikisha Ali Kiba na tufungia The Spark ya Clouds TV Day. Na iperform live kabisa.